Na maafisa wa polisi huko Kisii wameanza msako wa majambazi waliovamia kampuni ya usambazaji umeme ya KETRACO. Uvamizi huo uliofanyika kuanzia saa 6:30 za usiku na wa kuamkia leo ulisababisha giza totoro katika kaunti nzima ya Kisii.
Wezi waliingia katika kampuni ya usambazaji umeme ya KETRACO eneo la Kegati Nyaribari Chache mwendo wa saa 6:30 wakiwa wamejihami na silaha butu kuiba. Katika kisa hicho cha usiku, James Ojijo, mmoja wa wafanyikazi katika kampuni hiyo, ana bahati kuwa hai. Kijana huyu ni mmoja kati wa wafanyikazi waliofungwa wakati huo ambapo genge hilo lilitua hapa. Akiwa wingi wa mawazo, anatuelezea kuhusu kisa hicho kilichochukua saa 3 wakiwa wametekwa kazini.
Kuna jamaa waliingilia kwa hii mlango hapa, lakini wakati wa kwanza aliingia alikuwa na kofia ya, alikuwa amevaa kama askari. So mi kustuka kukaa pale kwa hiyo meza penye nilikuwa na imelala, kustuka hivi kukaa, nikaona ni askari kwa kuona kofia. Na so ile kumpatia attention anisikia amekuja kuniambia nini, because nilikuwa nafikiria amekuja kunipatia information kuna shi. Na kabla hajaongea wa pili akaingia nyuma yake, na yule wa pili naye kuingia akaingia na panga.
Ojijo aliamrishwa kuzima umeme kila sehemu wakati huo kabla ya nyaya za kopa kukatwa na wakora hao.
Wakati alisukuma hiyo chuma, akaambia wenzake hapa kuna kopa, na kuna pia lugha alikuwa anatumia, hapa kuna dawa. Ati kopa hii dawa imejaa hapa. Sasa mwingine akamwambia mwingine, sasa hapo nasikia sauti kama nne, ati leta hacksaw tukate.
Wakuu wa kampuni ya KETRACO na Kenya Power wakielezea hasara waliopata kufuatia kisa hicho.
Kwa sababu hizo waya zimekatwa, hatuwezi kupata kuendelea kusambaza stima kwa sababu lazima equipment zote ambazo ziko nje zikuwe protected. Kwa hivyo kwa maana hivyo walipokata hizo waya tukapata kupata shida hiyo ambayo kwamba hatuwezi kusambaza stima kwa Wakenya.
Tumepoteza karibu shilingi milioni 1.2 kwa kila saa kwa sababu ya uvamizi ya hii station ya KETRACO. Tunahisi wateja wakuwe na subra tukitatua hii maneno, lakini pia tunapongeza DCI kufika hapa na tunadhani kwamba watatatua na tupate wale ambao walifanya hii uvamizi.
KETRACO na Kenya Power wakisema hasara iliyopatikana ni ya mamilioni ya pesa na huenda ikachukua muda zaidi kurejesha operesheni ya kawaida eneo hilo. Maafisa wa DCI pamoja na wakuu wa polisi Kisii wameanza uchunguzi wa kina. Baada ya majambazi kutekeleza uvamizi katika kampuni hii ya usambazaji umeme ya KETRACO, wakazi wa kaunti ya Kisii wanahimizwa kutoa taarifa kwa maafisa wa usalama kuhusiana na watu watakaopatikana wakiuza vifaa kutoka kampuni ya KETRACO na Kenya Power. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.
Magavana wametakiwa kuwekeza zaidi kukuza manispaa.